Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko neno katika lugha ya Kiingereza linaitwa FUTURE SMART, na wataalamu wanafasiri neno la FUTURE SMART kwa maana ya kuwa na uwezo wa kufikiri miaka mingi mbele juu ya mambo yanayoweza kutokea, ili yakitokea ya kukuta wewe umejitayarisha vizuri. Na mara nyingi neno hili linatumika kwenye biashara, kwamba FUTURE SMART kwenye biashara ni wewe kuwa na uwezo wa kutambua na kuelewa mabadiliko yanayoweza kuja kutokea katika kazi, katika biashara na mambo mengine, kisha wewe ukajitayarisha nayo, na mabadiliko yale yakija yakakuta wewe umejiandaa vizuri. Neno hili pengine linatufaa zaidi sisi Waislamu, kwa sababu kwetu sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza yaliyopita na ametueleza yatakayokuja. Lengo lake inatarajiwa kama ilivyokuwa kwenye mambo ya biashara, kwenye hiyo inayoitwa FUTURE SMART, kwa kujua mbele kutatokea nini, itusaidie kujiandaa na kujitayarisha na kujipanga katika namna nzuri, ili yale ya kutokea yakitokea yatukute tuko katika njia iliyo ya sawa sawa. Kwenye hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwaambia masahaba siku moja, tambueni kutakuja kutokea fitna. Aliposema kutatokea fitna, akaulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, mal makhraju minha ya Rasulallah, njia ya kutoka kwenye fitna hiyo itakuwa ni nini? Kitu gani kitatusaidia tutoke kwenye hiyo fitna? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kitabullah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'an. Ndani yake kuna habari ya yale yaliyokuwa kabla yenu, na ndani yake kuna habari ya yale yatakayokuwa baada yenu, na ndani yake kuna hukumu ya yale yanayotokea kati yenu. Kwa hivyo kama tunazungumza FUTURE SMART, maana yake ni hii kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia namna ya kutoka kwenye fitna ni kukamatana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kina mambo yaliyokuwa kabla yetu, tukiyasoma namna gani huko nyuma yalivyokuwa, wema walivyolipwa kwa mema, wabaya walivyoadhibiwa kwa mabaya yao, itatusaidia sisi kukaa sawa sawa. Lakini pia ndani yake kuna habari ya yale yatakayokuja baada yetu, mambo yatakuwaje, maisha yatakuwaje, na kuna hukumu ya yale yanayotokea kati yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, Qur'ani hii inaongoza katika njia iliyo ya sawa sawa. Kwa hivyo FUTURE SMART ni kukamatana na Qur'ani na kujiandaa na yale ambayo tayari tumeambiwa yatatokea. Kuto kujiandaa ni kujitoa akili mtu yeye mwenyewe, kwa sababu leo ungekuwa wewe, fikiria, unayo YouTube yako inakuonyesha maisha yatakavyokuwa mwaka 2030 au maisha yatakavyokuwa baada ya miaka miwili mbele. Kitu hiki kitakuwa hakifai, hiki kitafaa, hili litakuwa hivi, kazi zitakazokuwepo ni hizi, kazi hizi zitaondoka. Bila shaka yoyote Utajiandaa vizuri kwa sababu unajua yatakayotokea. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatueleza haya ndio ya sawa sawa, haya siyo ya sawa, kaeni katika mstari huu, halafu ushindwe kukaa hapo, kisha wewe uwe ni mtu uliokuwa na akili sawa sawa. Ndio maana anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, wale watu wabaya watakaoadhibiwa wenyewe watakiri kwamba wao hawakuwa na akili. Anasema waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, watasema lau tungekuwa tuna masikio ya kusikia sawa sawa, lau tungekuwa na akili sisi tusingekuwa watu wa motoni, kwa sababu ile future smart, uwezo wa kujua mambo yatakayotokea mbele tulikwisha pewa, halafu hatukutumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waladayna kitabun yantiqu bil haqqi wa hum la yudhlamun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelezwa maana ya future smart ni kuweza kufikiri mambo yatakayotokea miaka mingi mbele kisha ukajiandaa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti, ikiwa na maana kwamba sisi sote wakati fulani ukifika tutaondoka, tutakufa. Lakini kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hili la kufa, alipokwenda kuzika, watu wamefukia, amelia akatokwa na machozi mpaka mchanga ule uliokuwa pale ukaroa, akasema limithli hadha fa'iddu, kwa mfano huu mmeona tumemzika mwenzenu, jitayarisheni. Hakuna future smart kuliko hii. Kwanza tunajua na ni hakika kwamba kifo kitatufika, kila mmoja wetu kitamfika. La pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tujitayarishe, na matayarisho gani tunatakiwa tuyafanye tunayajua. Hakuna future smart kuliko hii, na tukiizembea maana yake tutajikuta kwenye hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratul Jathia aya 29, siku ile mambo yatakuwaje. Anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaqqi, tutaambiwa kwamba hili bwana ni daftari letu. Daftari hili limeandika matendo yenu na linawashuhudia kwa haki, hakuna kilichoongezwa wala hakuna kilichopunguzwa. Daftari lile limeandika mambo yako yote. Kisha anasema inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, Wala msiwe na wasiwasi, hakika sisi tulikuwa tunayaandika. Kwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha malaika, anatuambia waandike yale yote tuliyokuwa tunayafanya. Haya tunajulishwa siku ya Kiyama itakavyokuwa, ili tutambue kwenye kila tunachofanya, kila tunachosema, kila tunapokwenda, vyote vinaandikwa, rekodi zake zipo. Hakuna future smart kama hii ambayo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anatuambia mapema ili tujitayarishe. Kila mtu ajiangalie nini anafanya, ajiangalie nini anasema, aangalie yale anayoshughulika nayo ni katika yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na kumfurahisha. Kama hapana, ajirekebishe sasa hivi, kwa sababu vyote vinaandikwa. Anatuambia pahala pengine Mwenyezi Mungu, wawajadu ma amilu hadiran, watu siku ile wanadamu watakuta yale yote walioyafanya yamehudhurishwa pale, yapo. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na anasema wala Mola wako hamdhulumu yoyote. Jiangalie wewe pale ulipo, angalia maisha yako yanaendeshwa na kazi gani, angalia maisha yako yanaendeshwa na shughuli gani, angalia sehemu kubwa ya maisha yako kila siku inatumika kwenye mambo gani. Kisha ujiulize mwenyewe kwenye mambo hayo, kwenye kazi hiyo, kwenye shughuli hiyo, unadhani utakuwa vizuri siku ile utakapokuta yote yameletwa mbele yako? Kama hivyo sivyo, muda wa kujiandaa na Future Smart ni huu. Fanya yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, ili siku ile uwe huna la kujutia kwa sababu umefanya yaliyo ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusisitiza tusiangalie Future Smart kwenye kazi na biashara tu, tusiangalie Future Smart kwenye mambo ya elimu tu. Msingi wetu wa kwanza na mkubwa kabisa kukamatana nao kwenye Future Smart ni maandalizi ya maisha yetu baada ya kufa. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, waltandhur nafsu ma qaddamat lighadin, na nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Future Smart, umejiandaaje? Kujiandaa kuzuri ni kwenda kukutana na Mola wetu tukiwa tumefanya anayoyapenda na kuyaridhia na tumeyakimbia asiyoyapenda na kuyaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك وعما يوصف ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.